Katika mkoa wetu wa Songwe tuna eneo la misitu ya asili yanakaribia hekta 489,871. Kati ya hizo misitu ya serikali kuu ina takriban hekta 406,000, misitu ya halmashauri hekta 9,000, misitu ya vijiji hekta 73 na misitu ya binafsi na inakaribia hekta 313. Mkoa una vyanzo vya maji 902 katika maeneo mbalimbali ya wilaya zetu. Ndugu wadau wa nishati safi, mkoa una mapori ya akiba mawili, yaani pori la Lukwati na Piti lenye jumla ya kilomita za mraba 6119 katika wilaya yetu ya Songwe. Pori la akiba la Lukwati la kilomita za mraba 3146 na pori la akiba la Piti lina kilomita za mraba 2972. Mapori haya ni muhimu na ni hazina kubwa sana kwa mkoa wetu, kwani yana aina mbalimbali za mimea pamoja na wanyamapori. Ndugu wadau wa nishati safi, 90% ya kaya za mkoa wetu wa Songwe hutegemea nishati ya mkaa pamoja na kuni kama nishati kuu ya kupikia majumbani, taasisi za elimu ya msingi na sekondari, hospitali, magereza na maeneo mengine. Mkoa unakadiriwa kuwa na wakazi 1,344,687, kati ya hao wakiwepo wanawake 701,000 sawa na asilimia 52.13, na wanaume ni 643,679 sawa na asilimia 48.87. Mkoa una jumla ya kaya zipatazo 327,972, ambapo makadirio ya matumizi ya nishati kwa kaya kwa siku ni kilo 2.5 sawa na kilo 819,930 za mkaa kwa siku kwa mkoa mzima. Hii ni sawa na tani za mkaa 299,774 kwa mkoa kwa mwaka, ambapo ni sawa na gunia 5,344,186.6. Nishati zingine zinazotumika katika mkoa wetu kwa uchache ni gesi, umeme, mabaki ya mimea kama zile ambazo zinaitwa biogas. Ndugu wadau wa nishati safi, mkoa umebarikiwa kuwa na madini ya mkaa, makaa ya mawe katika wilaya ya Ileje pamoja na Mbozi. Hivyo kwa kushirikiana na Shirika la Madini la Taifa STAMICO katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira, umeanzishwa ujenzi wa kiwanda cha mkaa mbadala wanaitwa briquette Kiwila kule Ileje, ambapo ujenzi wake umekamilika kwa 100% na kimeanza kuzalisha mkaa kwa majaribio kwa mwezi Juni 2024 na kuanza na tani 20 kwa siku. Kitakapoanza kuzalisha rasmi, uwezo wake uliosimikwa utakuwa na uwezo wa kuzalisha tani takribani 20 kwa saa moja. Ndugu wadau wa nishati safi, katika juhudi za kudhibiti uharibifu wa mazingira, mkoa umejidhatiti kuingia katika biashara ya hewa ya mkaa, yani carbon credit, ambapo halmashauri ya Songwe iliunganishwa na wapendekezaji watatu, yani Mwananchi Carbon, Lima Tanzania na Carbon Africa, ambapo jumla ya misitu 9 imepimwa na kuchorwa ramani tayari kwa ajili ya hiyo biashara. Timu ya halmashauri ya Songwe ilikwenda halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi kujifunza namna ya wananchi wanavyoweza kunufaika na biashara ya hewa ya ukaa. Aidha, wapendekezaji wote walioonyesha nia ya kuwekeza katika mkoa wa Songwe walielekezwa kuja na hati za usajili kutoka kwa msajili kwa mujibu wa mwongozo wa kitaifa wa biashara ya hewa ya ukaa mwaka 2022. Kwa upande wa halmashauri ya Mbozi, Ileje na Momba, misitu imeshatambuliwa na kupimwa tayari kuingia katika mpango. Katika eneo hili bado kuna ugumu, tunapata ugumu mkubwa sana katika kuingia katika biashara hii, kwa sababu hawa wapendekezaji hawa unakuta wanakubaliana, wanaenda huku wanakwenda kule, na sisi kwa kweli tumekuwa skeptical kidogo, kwa sababu hatutaki kutoa hizi coordinate ya maeneo yetu. Tukiwapa coordinate wanaondoka kwenda kusajili, wanafanya kama kuiba hivi. Sasa hii Inataka msukumo kidogo wa wizara zetu hizi ili kuweza kuona namna gani ambavyo tunaingia kwa urahisi kwenye hii biashara ya mkaa katika utunzaji wa mazingira. Sisi katika mkoa wetu misitu ni mingi sana na tunaweza tukanufaika na wananchi wanaweza wakaacha kutumia hizi uharibifu wa mazingira katika kupitia hili eneo kama litakuwa ni eneo ambalo linafikika kiurahisi. Mkoa umeendelea kusimamia kampeni ya upandaji wa miti ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi yanayoikabili jamii, ambapo kwa mwaka wa 2023/24 jumla ya miti milioni 5 ilipandwa sawa na 71% ya lengo la kupanda miti milioni 7,500,000. Katika hili bado tunapambana na changamoto ya sustainability ya hii miti. Miti inapandwa lakini sustainability. Kama mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba hatuhesabu miti iliyopandwa, tunahesabu miti ambayo imepita sasa imekua na ambayo sasa inaendelea. Maana tukiendelea kukaa na takwimu za kuhesabu miti iliyopandwa, tunakuwa na miti mingi imepandwa, lakini ukienda uwandani kuitazama hauwezi kuiona. Pamoja na jitihada nyingi ambazo zinafanyika, bado maeneo mengi ya misitu yanakabiliwa na changamoto za uharibifu wa mazingira. Watu wanakata miti, wanalima kwenye maeneo, wanalima kwenye vyanzo vya maji, huku wanaita kilimo maarufu inaitwa kilimo cha vinyungu, wengine wanaita vilimbika. Lakini kuna maeneo mengine uchimbaji wa madini kiholela, ukataji wa miti kwa ajili ya kuni, upandaji wa miti ya kienyeji kwenye maeneo ambayo ni maeneo tengefu. Changamoto nyingi ambazo bado tunakabiliana nazo, lakini bado tunaendelea kuelimisha wananchi juu ya uhifadhi wa mazingira na matumizi ya nishati safi, pamoja na kukemea vitendo vya uharibifu wa mazingira vinavyofanyika, pamoja na kuchukua hatua kwa watu ambao wanakutwa na makosa ambayo yanahusiana na uharibifu wa mazingira. Ndugu wadau wa nishati safi, binafsi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuibeba na kuipa uzito wa kipekee ajenda ya nishati safi ya kupikia kwa kuzindua mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa mwaka 24 34. Lakini nikupongeze dada yangu Christina Mndeme kwa wewe binafsi kuelekezwa na kupewa jukumu hili kulibeba na Mheshimiwa Rais kwamba ulisimamie hili swala la nishati safi ya kupikia. Na kwa kweli tunaona kwa kushirikiana na timu nzima na wizara mbalimbali imejipanga kikamilifu. Hongereni sana. Na sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Songwe Daniel Chongolo na watendaji wenzangu wote kwenye level zote za mkoa wetu wa Songwe, sisi tuko tayari kusimamia mkakati huu, na elimu mtakao kutupatia leo, miongozo mbalimbali mtakao tuongoza, tuko tayari kuisimamia kuhakikisha tunafikia malengo yaliyokusudiwa kwa maslahi mapana ya jamii yetu na uhifadhi wa mazingira kwa ajili yetu sisi pamoja na kizazi kijacho. Ndugu zangu, kwa maelezo hayo mafupi, nitamke sasa rasmi kuwa kikao chetu hiki kimefunguliwa na sisi sote tunaingia sasa darasani kuweza kupata mawasilisho mbalimbali na kuweza kufundishwa maeneo mbalimbali muhimu katika hii nishati safi, lakini katika eneo la utunzaji wa mazingira, na tuwe huru katika kujifunza, tuweze kuuliza maswali pale ambapo hatujaelewa, pale ambapo kuna changamoto, basi tuulize wenzetu wako hapa tayari kwa ajili ya kutupa hiyo elimu ili tuweze kulisukuma gurudumu hili vizuri ambalo limekuwa champion na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Songwe oye! Wekeza Songwe!